Bwana nashukuru, mimi nipo karibu sana.
Habari ya siku lakini.
Bwana mimi niko salama.
Naona chenga nyingi kweli kweli. Leo
Hapana, saa hizi sio wasemaji wa chama sisi.
Ah.
Kwa hiyo ndio maana ukipiga simu unahitaji tuzungumze.
Mm.
Sisi saa hizi ni wastaafu, kwa sio wasemaji wa chama.
Lakini kikumbuka kipindi kile mmetoka kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa mkoa
Naam.
ulipopigwa mtama,
Ndio, ndio.
ilikuwa ni ngumu sana kuonana na wewe. Mara uniambie niko Kongo, mara niko wapi.
Ah,
Leo hata kukuona pale msibani, naona ilikuwa bahati kubwa sana.
umefarijika. Ukweli
Tulikuzoea Bwana China, jambo lolote likitokea lazima useme neno, lakini toka uchaguzi uko kimya kweli kweli, au tuseme ni wale wale wa
ni kweli. Ni kweli. Unajua sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba yawezekana matokeo. Unajua nimeona hata kwa mwenyekiti wa mstaafu mwenyekiti Mbowe watu wanasema azungumzi afanye nini. Lakini ukienda hata kwa Mtei toka alivyostaafu na tunaye na anashiriki kwenye vikao.
mm,
Lakini ile nafasi ya ushiriki kwenye vikao vya kamati kuu, ile ni cheo ambacho amepewa, ni heshima ili aweze kusaidia chama pale kinapokuwa jambo limetokea.
mm, ndio.
Ili wenzio wafanye kazi ni lazima uachie nafasi wafanye kazi.
Mm,
Usiwe na yani unapopeleka maneno wewe maana yake una interfere, wenzio watashindwa kufanya kazi. Kawaida inatakiwa upumue. Wale wanapohitaji jambo lolote la kusaidiwa watakuona. Na hawatakutoka na wewe hadharani, watafuata, mtakaa, mtazungumza, utawasaidia, wanafanya kazi.
mm,
Na tunawasiliana, tunafanya hivyo.
mm,
Lakini kuhusiana na masuala ya matukio mengine, katiba yetu iko wazi, msemaji ni nani?
mm,
Hata ningefanya mimi kule nikae ndugu yangu tuzungumze, tufanye nini, sitaonekana hadharani kwamba nimefanya hiki.
mm,
Kwa hiyo ushiriki kwa namna ya kumtafuta Mdude na nini, nimeshiriki kwa 100%. Lakini sio msemaji kwa sasa kwenye mambo ya chama. Na ndio maana nilikuwa nakukataza, nasema mimi unanipigia simu siwezi kuzungumza. Na leo nazungumza ni kwa sababu tu
mm,
kofia yangu ni ustaafu. Na kama ni mstaafu lazima tuzungumze baadhi ya mambo yanayojitokeza kwa sasa. Na huku nyuma ambako tulikuwa sisi, ni yapi yalikuwa na sasa nini kinaendelea.
mm,
Tushauri nini viongozi wetu na serikali kwa ujumla, kwamba inatoka kwenye misingi ambayo tulikuwa tumezoea kuyaishi.
mm,
Kwa kama wastaafu wanapaswa kutoka kuzungumza kuhusiana na mambo hayo. Sio kwa level yangu ya chama cha Chadema tu, no. Viongozi wote wa nchi hii kupitia vyama vyovyote na waliofanya kazi kwenye idara ya serikali kwa namna yoyote ile nyingine, wako wawe tayari kuzungumza pindi taifa linapokaa kwenye tension ambayo tunaiona kabisa tunataka kuelekea kwenye mahala ambako sio salama.
mm,
Kwa mimi leo nazungumza na wewe ni kwa sababu yapo maneno mambo nimeyaona hasa kwenye hii Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo linalalamikiwa na Watanzania kwamba hii inaitwa Tume Huru hii tume ina viashiria vingi vya dosari ya uchaguzi baada ya uchaguzi wa 2024 kwa serikali za mitaa.
mm. Ndio, ndio.
Sasa hii ndio kelele ambayo tunatakiwa tuamke tuzungumze. Hapa sasa tutasema.
Mm,
Lakini pia mimi ni mwathirika kwa sababu niligombea 2020 ubunge Mbeya vijijini. Nitazungumza huko mbele. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tuna masikitiko na bado tunahangaika, na jana nilikuwepo mahakamani kwenye kesi ya Mdude.
mm.
Na bado mwanasheria akipata maamuzi yale atapitia, ninaamini tutasonga mbele kwa sababu Mahakama Kuu ya Mbeya sio mwisho wa kutafutia haki. Kwa tunaendelea. Kwanza ngoja nizungumze, na hii naomba muiweke vizuri. Unajua tunajizuia kugombea sio kwa sababu tunawaogopa hawa jamaa. Tunajizuia kugombea kwa sababu ya kulipeleka taifa kwenye maangamizi. Haiwezekani ukafikiri mimi leo hii nayolalamikia haya nikiingia kwenye uchaguzi huu ndakubali. Kwa sababu mimi sikuibiwa, mimi nilinyang'anywa.
Kwa nini?
Mwizi anachukua kitu wakati haupo, anabomoa. Jimbo langu mimi walinyang'anya. Sasa nataka nianzie hapa nikwambie. Wanapozungumza swala la mawakala, Mchezo unaofanyika ni mchezo hatari sana ambao unataka uione kanuni inasemaje na nini kinafanyika huku chini. Nadiriki kusema hata hizi reforms ambazo tunazisema, yawezekana katika mambo 10 yanayoharibiwa kanuni zinavunjwa mambo matatu tu. 10 haya ni genge la kihuni linaloandaliwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa kutumia mfumo wao wa Green Guard. Na haya makundi yanatengenezwa na makambi yao yanakuwa wazi. Mfano nikwambie, hii kanuni za tume hizi hapa. Hizi. Na hizi kanuni zimeeleza hivi: kanuni za maadili ya uchaguzi wa urais, ubunge na madiwani. Lakini imesema zimetengenezwa chini ya kifungu cha 162 cha sheria ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa urais, ubunge, madiwani ya mwaka 2024. Kanuni hizi zimeeleza mambo yafuatayo. Mna mambo mengi imeeleza, lakini imeeleza kanuni mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa. Imeeleza hapa. Haya yameeleza kwa kifupi tu. Nitaka uone hii kanuni ambapo wanakuja kutuumiza. Ukisoma 3.2 nasema yasiyotakiwa kufanywa na serikali. Kifungu hiki kimeeleza wazi kwamba mambo yasiyotakiwa kufanywa na serikali wakati wa uchaguzi ni pamoja na A, kuingilia au kuzuia isivyo halali mikutano iliyoitishwa na vyama vya siasa au wagombea kwa mujibu wa ratiba za uchaguzi. B, inasema vyombo vya ulinzi na usalama kutumia mamlaka yake kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Nishie kwenye B. Sasa naomba nikuelekeze kwenye mambo ambayo nilikuwa nataka nikwambie kwamba tunapozungumza leo umesema nikipata nafasi hii unayoiita Tume Huru hii ya Taifa ya Uchaguzi, wameingiza kaneno wakati ilikuwa ni Tume ya Uchaguzi ya Taifa, wanasema huru. Sasa uhuru wa tume hii mimi sijauona uko wapi, lakini wanaita tume huru. Naomba nizungumze hili jambo hapa kwa kifupi tu. Ukisoma 2.3 wameandika wazi kwenye haya mambo ambayo tunazungumza hapa kwamba kwenye reforms mambo ambayo ningeweza kuyasema, tuna swala la mawakala, tuna swala la wapiga kura. Haya nataka niyazungumze na ndio tunapoanza. Kama leo ningepata nafasi, jambo la kwanza ilikuwa ni lazima daftari la mpiga kura lianze sasa, kama tutafanya reforms. Ili tuingie ni lazima turudi kufanya kuandikisha daftari upya la mpiga kura, kwa sababu Watanzania walio wengi walishagoma kwamba mwaka huu na tunakoendelea tutapiga kura, kwa sababu tukipiga kura tunayemchagua huwa hatangazwi. Sheria inasema hivi kaka, inasema mawakala wao wataapa vyama vya siasa na wagombea wakati wa upigaji kura hadi kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi pamoja na mambo mengine. Watahakikisha kuwa mawakala wao wanaapa kiapo cha kutunza siri siku 7 au kabla ya siku 7. Manake nini? Hawa wametengeneza hii sheria kwamba siku 7 kabla. Sasa nikueleze kinachotokea uchaguzi ambao umepita. Mawakala wakiapa siku 7 kabla, hawa mawakala utafute kwa kuwatunza. Usipowatunza, wakala anahongwa, baadaye ukimuita anasema niko bize, au wakala anatekwa, siku ya kwenda kusimamia kura hayupo. Huu muda wa siku 7 huu Ndio muda ambao wenzetu wanadili na mawakala wetu. Mfano mimi Mbeya vijijini nilikuwa na vituo 523. Mpaka siku naenda kupiga kura, baada tulipolalamika kwamba tunahitaji tuwapishe mawakala wawili ili mmoja akipata tatizo mwingine aingie kusimamia kura. Ndio nikasema huu ni unyang'anyi wa wazi. Tumepeleka hizi zile fomu ili zifanyiwe marekebisho, lakini kilichotokea kwenye maeneo ambayo tumekwenda tumeweka picha za mawakala wetu, ofisi ya msimamizi wa uchaguzi inakwenda inatoa picha ya Juma inaweka picha ya Rehema.
Hatujakuelewa vizuri hapo. Unamaanisha nini labda?
Unakusanya hizi fomu, sheria inasema ukishapeleka upeleke siku mbili kabla kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ndiye ataanza kugawa kwenye vituo 523. Kwa hiyo asubuhi ile au jioni ndio wanaanza tukupeleka wao kule, mawakala wetu majina wanapeleka. Kwa wewe ukipeleka wanachofanya. Na ndio maana nasema kuna mengine hayahusiani na sheria, ila kuna uhuni unaofanyika ambao tunataka wananchi wakapambane nao. Kwa sababu sheria tu hazina uwezo wa kurekebisha tabia chafu za hawa ambao wanataka kuishi kwa ujanja ujanja, kuishi kwa wiziwizi na kututengenezea mazingira ambayo tunaliona taifa linataka kuangamia. Umepeleka fomu, umeandika Juma Abdalla na jina limekaa hivi. Inachukuliwa picha ya mwanamke inawekwa kwenye jina la Juma Abdalla. Unakwenda unaitwa, umewahi kwenye kituo chako kiko labda Mapelele, ukifika pale wakala amesimama, wanaita Juma, anaingia. Msimamizi yuko hapo, sijui ni usalama, yuko wanasema mgambo, kumbe ni usalama. Mwingine yuko hapa ni polisi, anataka kuona bunduki yake. Wanamuuliza, wewe ndio Juma? Ndio. Hii picha ya kwako? Wasikia hiyo picha? Hapana. Kwa hiyo umefoji hii fomu. Hapana, mimi nileta hapa niweka picha yangu. Pa, kaa chini. Sasa ndugu yangu, unampiga wakala, mimi namtoa Izira kule kijijini, unategemea atakaa kwenye kituo? Anaondoka. Kwa hiyo tumeingia kwenye uchaguzi, vituo 230 havina wakala. Ukiona kanuni hapa inasema watahakikisha mawakala wao wameapa. Sasa 2010 ulikuwa wakala anaapishwa kwenye eneo lake husika. Tena wanaapisha jioni ili iwe rahisi kufika kwenye kituo. Anapewa barua yake na ile barua yake anaipeleka yeye, anakuja nayo mwenyewe. 2020 wamevuruga, wakala anakabidhi kwa chama, chama kinapeleka hizo fomu kwa mkurugenzi. Utaratibu wa wapi? Wakala kisha hapa tayari kwamba mle ndani ili aondolewe, anakuwa tayari amejiingiza kwenye biashara haramu. Tunaanza kumficha wakala, unamtunza wiki nzima mpaka unachoka, huna hela, unaamua kumwacha wakala, anampitia. Haya mateso ndio tumeyaona. Kwa nini tuuishe watu wa watu? Kwa nini tupeleke kwenye uchaguzi? Tunajua kabisa mawakala wanatekwa, mawakala wanauawa, mawakala wana vilema sasa hivi tulipo hapa. Jambo la pili kwenye uchaguzi huu, ukienda kwenye B inasema kutakuwa na ushirikiano baina ya vyama vya siasa, mawakala na vyama vya siasa, wagombea na watendaji wa uchaguzi katika vituo vya kupigia kura kwa kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Anasema hii itawezesha zoezi la upigaji kura kufanyika kwa amani na utulivu. Okay. C inasema viongozi wa vyama vya siasa wawaelimishe na kuwasisitiza wanachama wao kuwa mara ya mara wanapomaliza kupiga kura waondoke vituoni ili kuepusha msongamano na vitendo vinavyoweza Kuchochea vurugu na amani. Sasa haya wametunga kina Nasi huko. Huyu ndio Tulia bunge lake. Kwamba wewe ukipiga kura uondoke. 2010 mpaka 15 tunamaliza uchaguzi. Ilikuwa ukipiga kura, sheria zilikuwa wazi kwamba ukipiga kura unahesabu miguu yako 14 kwa kurudi nyuma. Unaambiwa ukae pale usubirie matokeo. Ikifika saa 10, askari aliyekuwa kwenye kituo anakaa nyuma. Kile kituo baada ya kumalizika kinageuka ni kituo cha kutangazia matokeo. Msimamizi wa uchaguzi anatakiwa kwenye kituo cha kupigia kura atoke atoe matangazo. Tumeelewa? Jamani, nimebandika matokeo yenu, fulani hapa amepata kura fulani, fulani diwani amepata kura hizi, fulani kwenye kituo amepata kura hizi, na yanabandikwa ukutani. Kila mmoja anachukua. Hii kanuni hii ya Tulia hii, baada ya kuwa bunge la kukaa wabunge wa CCM peke yao, wamekwenda sasa wanasema 2019 tulipopora uchaguzi, 2020 walikuja na kanuni hii hii, ikawa imesogezwa kidogo, yenyewe ikatoka kwenye 14, wakasema usimame mita 100. Uhesabu miguu kutoka hapa kwenye nani ya kupigia kura, ukakae mita 100 ndio usubirie matokeo huko. Sasa mita 100 kwenye nyumba kama hivi, maana usione hata hapa. Wakaona hiyo haitoshi. Tulia amekuja sasa ndiye anasema, yani wewe kula yako, wewe kula yako ukipiga, anasema vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa wawaelimishe na kuwasisitiza wanachama wao kuwa mara wanapomaliza kupiga kura waondoke vituoni ili kuepusha msongamano na vitendo vinavyoweza kuchochea. Yaani kutoka mita 100 wamekuja na sheria sasa, mita 100 bado kuna msongamano kule, waondoke na kule ambako wapo. Hapa nimekuambia uhuni unaofanyika ni wa kutoa mawakala